Ukiangalia jina la Robertinho ndo limebeba hasa ubingwa wa Simba.
Na
Unahisi ni nini kifanyike kwa kocha ama ni nini kitamfurahisha endapo atachukua CAF kwa sababu ni Mbrazil?
oh!
Mabadiliko.
Mabadiliko ya jina.
Naam.
Sasa kama endapo kocha atafanya vizuri zaidi huyu Robertinho, basi atalazimisha mabadiliko ya jina la timu iweze kubadilika kutoka Simba mpaka iwe Simbanyo.
Naam. Naam. Jina la timu liweje? Naam. Simbanyo.
Exactly.
Kwa tunamalizia na nyo kama ilivyo Robertinho kwenye jina lake.
Exactly. Kwa hiyo mabadiliko mengi yatakuwa yananyoa pale mbele.
Msemaji wa timu atakuwa nani?
Huyu atakuwa ni Ahmed Alinyo.
Alinyo hapo.
Boko atakuwa Bokonyo, Sakonyo,
Naam. Sakonyo, Onyangonyo.
mzee Onyango atakuwa Onyangonyo. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwa mengi sana, hata kina Mkudenyo watakuwepo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ili sasa timu iweze kufanya vizuri zaidi ni lazima imsikize mwalimu Robertinho. Hata Mo mwenyewe akubali, ataitwa Monyo.
Robertinho. Monyo.
Monyo.
Mgunda naye vipi?
Hata Mgunda. Na niseme tu moja ya kitu ambacho kimemsababisha Mgunda kufeli mechi iliyoisha ni kukataa kubadili jina.
Naam. Alikataa kumbe.
Na alikuwa anatakiwa awe kocha msaidizi, alikuwa anatakiwa aitwe Mgundanyo.
Naam. Naam. Mgundanyo.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kukataa ikamsababishia tashwishi.
Naam. Tashwishi
Na niseme tu hata wewe sasa hivi ukialikwa kwenye benchi la ufundi la Simba huwezi kuwa Gansley, utaitwa Ganslenyo.
la Simba. Nitaitwa nani?